Kwa sheria ya kudhibiti matumizi ya mtandao nchini sio hoja kwa baadhi ya vijana kwenye eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, kwani wengi wao wameazimia ajira mtandaoni na hawana wakati wa kujihusisha na masuala yasiyo muhimu. Mwanahabari wetu Wanji Sostin ana uketo wa taarifa hii.
Huo ndio ujumbe unaokukaribisha katika ofisi ya hazina ya ustawishaji wa eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Hapa vijana wamefika kupata mafunzo ya ajira mtandaoni, wakivutiwa na kauli maarufu ya Rais William Ruto, Kaptengele, unafinya kompyuta na dola unaweka kwa mfuko. Kwao kufinya kompyuta sasa ni njia halali ya kujikimu. Miongoni mwa waliopata mafanikio ni Wanjala Wamalwa ambaye baada ya kujiunga na ajira dijitali mwaka 2023 sasa anafanya kazi na shirika la kimataifa. Anasema amepata zaidi ya shilingi milioni 2.5, fedha zinazomsaidia kukimu familia na kuendeleza masomo yake.
Nimetrainiwa as a virtual executive assistant, whereby I do administrative support tasks for my clients. Currently I am having, like, I'm working with an international organization, three of them, as a tutor, whereby I train the fellow community from the international communities about these skills that I learned from Ajira. And through those skills, have earned a lot of money, a lot of money, a lot of money, almost 2.5 million since I started this work.
At the end of the week, you are given around 8,000 or 9,000, depending on the work that you have been given. So at least at the end of the month, at least you have something, and this money have been able to help me, because there's no time I've gone to my parents that I need this fee to pursue my other courses that I'm doing.
Imenisaidia, nimeweza kupata kitu kidogo ya kujikimu kimaisha. Nimejiepusha na vitu mingi, kwa maana kulingana na hii maisha ya saa hii unaweza pata hata inakusukuma kuwa mwizi, lakini kutumia mtandao wa kisasa unaweza unda pesa zako, bora ukuwe na simu ya smartphone ama ukiwa na laptop yako.
Vijana hawa pia wamezungumzia sheria mpya ya kudhibiti matumizi ya mitandao, wakisema haitawazuia kuendelea na kazi zao halali. Wamewataka vijana wanaotumiwa visivyo na wanasiasa kubadili mienendo na kutumia mitandao kwa manufaa yao.
Serikali saa hii kuna sheria imepitishwa ya cybercrime ambayo vijana wanajiingiza kutokujua, wanajua kutumia mtandao kutusi watu. Mimi nawaambia vijana wenzangu, msitusi watu kwa mtandao.
Apart from being a data analyst, also I've been doing an online cyber services where also I get income from it.
Na imenisaidia katika, kwa maana kwa digital marketing unaweza uza kupitia mtandao. Kama pale mimi nafuga kuku, naweza tafuta client kwa mtandao na niuze kuku wangu kwa bei nafuu.
Akina dada hawajaachwa nyuma. Ruth Simiyu, baada ya kukosa karo ya kujiunga na chuo, alichukua hatua ya kujiunga na ajira dijitali. Sasa ana matumaini ya kujiunga na chuo kikuu huku akiendelea na kazi.
Kilichonivutia kuja hapa ni kwa sababu nilikuwa nimemaliza shule hadi nimefuzu chuo kikuu lakini sina kazi. Ndipo nikaambiwa na marafiki zangu kuwa kuna program ya kupeana masomo ya bure huku Kabuchai, ndipo nilivutiwa kuja kusoma.
Natumia simu yangu kuuza kuku, mboga na nimepata manufaa kutokana na hiyo biashara.
Mafunzo yanayotolewa ni pamoja na biashara mtandaoni, uandishi wa habari na huduma za mwelekeo wa kidijitali. Valentine Mutaki ni msimamizi wa kituo cha ajira dijitali Kabuchai, ambaye anasema kuwa changamoto kubwa ni uhaba wa tarakilishi.
Kufikia sasa tangu mwanzo tulipoanza kituo hiki hapa Kabuchai tumekuwa na vijana zaidi ya 6,228 ambao wamejifunza, wametrainiwa kwa sehemu mbalimbali za ajira digital. Tuko na modules 27 ambazo tuna train on, na vijana hawa wamenufaika, wameanza hata wamepitia ile njia ya kushikiliwa mkono ambayo tunaita mentorship, na baada ya hapo wameanza kuanza kufanya kazi kwa mtandao.
Kwa Kwa sasa kituo hicho kinategemea kompyuta 6 pekee, hali inayozuia idadi kubwa ya vijana kupata mafunzo kwa wakati mmoja.
Tumekuwa na kompyuta 26, but pia unaona kwamba kwa kutumia vijana wamekuwa wakitumia kwa muda ule, tumezitumia. Kufikia sasa kuna tu kompyuta 6 ambazo zinafanya kazi. Hizi zingine zimeharibika, tunahitaji kompyuta mpya zaidi. Alafu maybe changamoto nyingine pia ni vijana wanapokuja mahali hapa, kuna wale ambao wana mvuto wa kutaka kusoma na kuweza kujikimu kimaisha. Wanasoma yale masomo, wanamaliza na wanaanza kufanya kazi, wanajinufaisha kimaisha. But kuna wale wengine wanakuja hapa wanaona kuna free wifi. Haya basi niingie mtandao kwa YouTube, niingie kwa TikTok na nifanye nini? Niweze kuji-entertain tu mimi mwenyewe.
Ukosefu wa kompyuta ama the slow internet, tunaomba sana serikali tusaidie, ituletee the fiber mzuri ambayo inakuwa speed. Remember this digitally enabled jobs lazima ukuwe na strong internet, strong wifi so that unaweza fanya kazi hiyo.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.